Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Shida nini?
Hapana, hamna shida.
Ukiona hivi atakuwa shabiki wa timu fulani hivi. Wewe timu gani?
Da Yanga Africans.
Nilijua, si nimesema. Ndio maana unatetemeka mzee.
Hapana, sitetemeki.
Ni matokeo tu.
Hapa tuko kwenye interview nyingine, sio habari ya michezo wala sio habari
Ni matokeo tu. Ni matokeo tu. Yale ni matokeo tu mzee.
Hatuko kule. Si tulishamaliza yale.
Ndio maana nasema ni matokeo tu, kuwa na amani.
Tuko kwenye kumsupport Joshua na nyimbo yake nzuri.
Joshua. Joshua uko wapi?
Joshua.
Afu Joshua ni ubaya ubwela huyo.
Ah, mi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Simba damdamu.
Wewe huogopi.
Umeona wewe uogopi Joshua?
Usitetemeke, ni matokeo tu.
Sawa, yale yalishapita.
Yalishapita.
Yalishapita. Yale tumesahau, tunangoja mechi nyingine.
Juzi nimetoka kuzungumza na wewe juzi baada ya Simba kupata matokeo mazuri dhidi ya Mashujaa. Ulionekana unalia kwelikweli. Kazungumza sana kwa hasira. Sasa vipi Yanga kupoteza?
Yanga kupoteza ni sehemu ya mchezo.
Sehemu ya mchezo.
Ni sehemu ya mchezo kulingana kuma lazima, kuma lazima, kuma ni lazima.
Inauma.
Kama kweli unapenda kitu chako, maumivu lazima. Ila ni msifu mdogo wangu Baka, alipewa kadi nyekundu kwa kutusaidia sana. Naona mashabiki wenzangu tusimlaumu Baka, tulaumu tu ilikuwa siku ya ajali kazini kwenye mchezo.
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Sasa mbona ubaya ubwela ndio unaimba? Inaimbaje? Inaimbaje?
Yanga hii unaifungaje? Tushaifunga.
Ubaya ubwela huyu.
Unanikosea ubaya bwela, unanikosea. Ila mwandishi namchukia yule dogo. Kuna dogo mmoja anaitwa Sillah, namchukia Sillah.
Unamchukia?
Namchukia Sillah. Sillah kama unaniona Sillah, nakuchukia kweli kweli.
Yanga hii unaifungaje?
Hapana, yameisha.
Twende. Okay bwana, tuendelee. Hii nilikuwa ni udambwi dambwi. Hii bado tupo katika burudani, michezo ni burudani, muziki pia ni burudani. Twende. Joshua Yona yuko hapa, ndio ambaye ametuweka hapa. Leo tupo tunashuti video yake. Wewe kama wewe una lipi la kumweleza kijana huyu?
Mimi namwelekeza mdogo wangu Joshua Yona, anakuja kwenye mziki wa kumtukuza Mungu. Ni mziki ambaye hauna faida ndani yake, unakuelimisha tu ndani yake. Ila asitegemee sana mafanikio makubwa kwenye mziki wa gospel, ila ategemee kutubeba sisi kama jamii, atubebe, atupe ujumbe kama aliotupa kwenye nyimbo yake, atuelekeze, asichoke, atoe huduma kwenye kanisa, atoe huduma kwenye utumishi wake. Mungu atambariki, atafika mbali zaidi. Yes.
Umesema hakuna faida kwenye kumtumikia Mungu.
Yes, hakunaga faida kwenye kumtumikia Mungu. Faida yake yani nimemaanisha kwamba sio hakuna faida kwa ajili ya
Kuna wimbo fulani nimeukumbuka ulikuwa unaimba kumtumikia, unaimbaje ule?
Kumtumikia Mungu kuna faida.
Kumtumikia Mungu kuna faida. Tueleweshe ili watazamaji wasipate kigugumizi.
Okay, ila mtazamaji asipate kigugumizi. Joshua, kuna wengine wanamtumikia Mungu kwa ajili ya maslahi ya pesa, lakini leo Joshua namsihi amtumikie Mungu kwa kujitoa kwake. Maslahi ya pesa haya asiangalie sana.
Ukimtegemea Mungu katika yote utafanikiwa kupitia huduma yako, lakini zaidi ni kumtegemea Mungu bila kuangalia maslahi.
Yes.
Unatisha babu.
Asante sana mtazamaji.
Bwana huyu ni ndugu yetu, tupo naye ndani ya ELISHADAI One Media. Yuko nyuma, ni moja wapambanaji, yuko nyuma ya ni crew nzima tuseme, ni moja ya crew yetu. Mambo ni mazuri. Joshua Yona, umetisha sana mzee. Asante kuniamini Director ELISHADAI.
Amina sana.
Kwa chache ulikutana naye wapi Director ELISHADAI?
Barikiwe sana. Ah, Director ELISHADAI ni mtu mkubwa kila mahali yupo.
Mbona ubaya ubwela, mbona ubaya ubwela ukiongea yani lazima upige step.
Kweli baba bwela. Director ELISHADAI anapatikana Tabata Segerea, wote tupo Tabata Segerea. Ukitaka kumpata Director ELISHADAI, kama unanijua unaweza nitafuta mimi hapa nikakuunganisha naye.
Asante sana ubaya ubwela.
Mimi nataka kuwasihi watazamaji wetu, ELISHADAI One Media ni sehemu ambapo pa kufanya video yake na kutokelezea vizuri, kwa sababu director ELISHADAI anafanya kazi zote.
Unatisha sana. Unatisha sana.
Ana direct movie na ana direct video za nyimbo za Injili.
Unatisha sana.